Kwa taarifa hiyo, Waziri wa Afya Daktari Barasa Mulongo amesema kutokana na agizo la Rais wa Marekani Donald Trump kujitoa kwa WHO, ameagiza idara husika ambazo zinatarajiwa kuathirika kuorodhesha ni kwa kiasi gani miradi mbalimbali inayofadhiliwa na shirika hilo la kimataifa la WHO ili waweze kujipanga na kujisimamia. Mulongo pia amesema tayari wameweka mikakati ya kutathmini ni vipi wataangazia na kuziba mianya hiyo na kuhakikisha kuwa Wakenya wanaendelea kupata huduma za afya.
Yeah, there are many donor funded programs in Kenya, yeah, US government funded programs, na sasa ndio maana tunataka kuangalia tutaathirikaje, ndiposa tuweze kukuja na njia ya kusuluhisha na tusipatikane kwa athari kama hayo.
And research and development, also a critical subject for our sub-region. Local manufacturing, as everyone said, and making sure that in terms of supply chain management for pharmaceuticals and vaccines, the policies across countries are harmonized, enabling countries to put their resources together, put their shoulders to the wheel, consider pool procurement for efficiencies, and make sure that our health challenges are properly.